Days ago kuna msichana alikuwa anatoka Kenya, ni Mkisii. Kuna msichana alikuwa anatoka Kenya anakuja kazi ya nyumba Saudi Arabia. Airport ya Kenya akapita vizuri, Addis Ababa akapita vizuri, but kufika Riyadh ile kusachiwa pale wakitoka, msichana akapatikana ako na madawa kwa bagi yake na akafungwa. Guys, naongelea kitu ya 5 days ago. Na si kutaka niongelelee kwanza juu nilikuwa nataka kwanza nifanye ka uchunguzi nijue kesi yake imefika wapi. But since kitu ishafikia serikali ya Saudia ijulikanangi, nikaamua tu niambie watu ndo at least mwenye unatoka Kenya ukuwe aware ama ujue venye utaishi na watu. Msichana alipatikana na madawa kwa bagi yake. Alisema ajui zimefika aje kwa hiyo bagi yake. Although after kupimwa ilionyesha that yeye ni mtu amekunywa madrugs sana sana. Na hata nikauliza dadake mwenye aliniletea hii story. Juu dadake alikuwa ananiuliza wanaweza fanya aje. Nikauliza dadake, huyu msichana wenu akiwa Kenya alikuwa aje? Alikuwa mtu wa madawa ama ulevi? Akaniambia alikuwa mtu wa ulevi, mapombe, bangi, alikuwa mtu wa maulevi. Alikuwa mtu amezoea hizo madawa sana. So I guess alifikiria anaweza pitisha aficha akuja nazo Saudi, kitu kama hiyo. Wasichana mnatoka Kenya, I know hizi vitu zote, hata sisi wenye tunatesekea huku, ukiona mtu anatesekea Saudi sana, hiyo shida yake inaanzanga huku Kenya kwa matraining. Hizo training ziko huko ndo inakuanga route ya kila ushetani ama kila ujinga ama kila upumbavu zinafanyika Saudi, watu wanaplanianga kwa hizo matraining. Ukienda kwa training, wewe mwenye una plan kukuja Saudi, enda tu focus na kusoma. Hata ukifunzwa kuanika manguo na pegs, enda ukajifunze, although huku hatuanikangi nguo na pegs. Hata ukifunzwa kuwakisha jiko ya makaa, wewe focus tu usome, focus na hiyo jiko inafunzanwa hapo. Usiende kwa training kutengeneza urafiki. Siku ya kutravel yenye mna travel mkikuja Saudi, usitake kutengeneza urafiki na mtu, usitake kutengeneza urafiki. Manake huyu msichana kwa ndege alikuja na ma ex Gulf wawili, na hao ma ex Gulf kuchunguzwa, ndio walikuwa wanakuja watorokee airport, walikuwa wanakuja watorokee airport, manake walishikwa wote watatu mahali walikuwa wamekaa tu wote hivyo. Ma ex Gulf walikuwa wameplani kukuja watorokee airport. So maybe walipea huyu msichana eti oh, tuko na mizigo nyingi tubebee hii sijui nini. Msichana maybe hakuwa anajua, maybe alikuwa anajua, hakuna mwenye anajua kenye kilitendeka pale. But wewe mwenye unatoka Kenya ukuje Uarabuni, kaa ukijua sheria za huku ni zingine zinakuanga kali sana. Hata upatikane na bangi kamoja hivi ama kanusu, utafungwa miaka 10 kuenda juu. Mimi dadake walinitafuta na mamake wakiniuliza mtu anaweza fanya aje, nikawaambia kitu ikishafikia serikali hiyo hatuongeangi. Serikali ya huku ni ingine, hiyo hatuongeangi, tunaiachianga hapo mahali imefika. Kuweni careful guys, na kitu jipende. And if unatoka Kenya unasafiri ama unatoka Saudi unaenda Kenya, usiwahi nguza kitu bebe mtu. Usiwahi hiyo nayo iweke kwa akili kila wakati. Usiwahi nguza bag, usiwahi nguza handbag, usiwahi nguza nguo. Like don't ever touch anything. Ubebee mtu, usiwahi hata kuchukua hivi bag umtolee kwa ndege umwekee pale chini, usiwahi nguza. Hata mtoto, watoto wenyewe tuliacha kubeba kitambo kwa magari. Watoto tuliacha kubeba kitambo. Kwa nini uingie kwa ndege unguze mzigo eti ubebee mtu? Huyu msichana haijulikani, manake aliambia mamake, juu alipewa last chance kuongea na watu wao. Aliambia mamake, "Mam, mimi si kutoka na bangi Kenya. Yes, nikiwa Kenya nilikuwa nakunywa hizi vitu, nilikuwa nakula hizi vitu, lakini si kutoka na bangi Kenya." Akaulizwa imetoka wapi, hajui. Maybe hao wenzake ndo walimpea wabebee vitu kama hizo. Na nyinyi wenye mna plan kuja ati mtorokee airport. If utakuja utorokee airport, usibebe kitu. Usidhani eti hizo vitu utapita. Ukifika Saudi unapitanga airport tatu. Ya Kenya wanaweza kosa kuona juu nayo Kenya ni ile bibi kusearch juu juu. Addis Ababa wanaweza kosa kuona juu kusearch yao pia ni ile wanasachingi wakijua huyu mtu amesachiwa pale. But Saudi, guys, kuingia Saudi utasachiwa, utaskaniwa na wataona kile kitu umebeba na utajiingiza hivyo hivyo kwa shida. Hivyo tu utajiingiza kwa shida tu hivyo hivyo, ujiletee shida. So tafadhali wewe mwenye unatoka, hey, mi hata sijui guys niseme nini. Stories zingine zinakuanga sad but we have to talk about them anyway. Manake kuna mtu mwingine ataona hiyo kitu na alikuwa ameplan hivyo na atapata akili. Ameiona tu hivi lakini itamuelimisha. Another thing guys, kama unakuja Saudi, usikuja Saudi kama Riabu.
Kuna watu siku hizi wanachukulia okay, hii kitu imeishi kutoka kitambo, na ndo sababu maana unapatanga mtu alikuja ile kukaa bila madawa ikamshida ama mapombe akatoroka aende apate hizo vitu pale nje. Kama at all unakuja Saudi, wacheni kuchukulia ni kama unakuja rehab. Huku unakuja kazi, hakuna mtu anakuja kukubabysit hapa. Hakuna mtu anakuja kuentertain your nonsense hapa eti unaamuka asubuhi unatetemeka tetemeka unaangusha vyombo za wenyewe, utalipa. Eh? Unakaa hivi umeshindwa sijui na kazi mang'omba sijui nini, utafanya hiyo kazi. Ukuja hapa unakuja kama rehab, utetemeke, vunja vunja vyombo za wenyewe, utazilipa, utatetemeka, umalize kutetemeka, ulipe hizo vyombo na ufanye kazi. So acheni kukuja Gulf ka as if mnaingia rehab. If wewe ni mtu wa madrugs, I'm not judging you. Although unaweza kujaji tu, haina shida. Kama ni mtu wa madrugs, tulia Kenya kwanza. Give yourself chance ama time, utulie tulie pale Kenya, uone venye mwili yako itakuwa bila kutumia hizo vitu. Fuata zile maprocess zenye madaktari wanapeananga huko Kenya, uache madrugs ndo uweze kusafiri huko. But si tunaacha wewe ni addict, umekuwa addicted na hizo mapombe madrugs, and then unaacha leo and then kesho unasafiri. Hata si kuacha, unavuta asubuhi na jioni unasafiri ukikuja Saudi. Haya, tunaenda rehab. Wacheni kuchukulia Saudi kama rehab. Huyo msichana ni kama alikuwa juu alikuwa addicted, ni kama alisema hey, wacha nibebe utu tuwili tutatu twa in case nikishindwa na kazi nachukua najikwamua. Saa hii ako wapi? Amefungwa. Yes, amefungwa. Utamsaidia aje wewe? Hmm? Mimi niliambia mamake na dadake, mimi sijui anything about makesi ama sijui kuenda kotini Saudi Arabia, but I know in Gulf once kitu imeingiza drugs ama umeshikwa na drugs, umeshikwa na serikali, hiyo kesi inakwanga between wewe na serikali, hakuna mtu mwingine anaweza jua. Na Saudi si kama Kenya. You know Kenya, mtu akishikwa na bangi mnaonanga tu kwa news, oh, alifanyiwa hizo. Saudi hawaletangi news za mtu amefungwa, hawaletangi, hawaonyeshanangi. Ukishikwa tu hivi. Mnakumbukanga Sheila guys, kuna huyu msichana anaitwanga Sheila mwenye alichomanga Jamal na Masia Kim, aliwachomanga na acid. Masia akakufa, Jamal akabaki venye mgonjwa, alichomeka mwili venye alichomeka, akapelekwa hospitali, saa hii amefungwa. But huyo dem Sheila mwenye kuwamwagilia acid after kuhukumiwa kifo alipoteanga hivyo, hajulikani alienda wapi, hajulikani. Ukishashikwa Saudi, hiyo ni kesi yako na serikali. Kuna hawa wanne wameshikwa juzi, at least au tumesikia kunyongwa yao ni date 17 next month. Lakini Saudi ukishashikwa guys, ni wewe between you and serikali. So tafadhali wenye mnatoka Kenya, usibebe kitu, usibebe kitu, usifikirie kubeba anything. Na nimewambia usinguze mzigo ya mtu, manake mashida zingine nazo tunajiletea tu wenyewe. Kenya ni nchi yenye tu mtu anaweza kunywa bangi zake free sijui nini, lakini sasa kupitisha bangi mipaka, unaagiza kwa ndege ulete Saudi Arabia, unafungwa tu, unaletea watu wenu stress for nothing. Mjipende guys, mjipende. Na watu wenye mko kwa training kupotosha wengine, Mungu atawajaji. Siwezi waambia kitu juu manake kwa training mimi time yenye nilikuwa nakuja kwa training, mimi nilikuwa training kwenye mnanijua, wenye tulikuwa training na nyinyi, mimi nilikuwanga msichana mwingine amenyamaza, mimi sikuanga story na mtu. Nilikuwa kila wakati nashinda peke yangu na nimenyamaza, sijui ni life ilikuwa imenitandika kiasi hicho, sijui. Nilikuwa nimenyamaza sana. Kama nishaikuwa na wewe training pale Syokimau, you know me, mnajua venye nilikuwa nimenyamaza, sikuwa naongea na mtu. If nimeamka tuende class, tutoke class nikuje nioge nifue, nirudi nilale lale kiasi, lunch time ifike, sikuwa na urafiki na sikuwa na shinda na watu unless najipiga picha huko nje. But kwa hiyo training guys, kuna watu walikuwa wanafunzana mambo na kutoroka. Personally I know wasichana kadhaa walikuja na hiyo plan ya kutoroka. One of them amefungwa saa hii Saudi. Alifungwa tu na pombe, alipatikana tu hizo pombe akiuza, akashikwa akafungwa. Wawili wako deported Kenya. Mwenye amebaki ni mmoja. Sijui alikuwa group ya watano ama wanne. Mwenye amebaki ni najua tu mmoja ako Saudi kama Kemboi. Walitoroka wote wakatorokea airport. Na ujuangi nini kitakukuta mbele ama kutaenda aje. Sometimes ni vizuri sana hata kama hujui kesho yako, jaribu kujitabiria ama kujitakia mema. Kujitakia mema. Sa msichana sijui wenye kesi yake imechukuliwa guys, but my point is kama unatoka Kenya, Unakuja kazi, hujakuja rehab, hujakuja huku eti huku hakuna madrugs, unafaa ujue hiyo. Ukiingia kwa ndege usishike mzigo ya mtu juu hatujui kama huyo msichana alibebeshwa hii, aliekewa hizi mizigo na hawa ma ex Gulf. Manake ma ex Gulf wanajua venye kunaendanga huku, so anaweza mwekea. Hatujui kama aliekelewa hizi mabangi ama hatujui zilikuwa zake. Nobody knows. So ukiingia kwa ndege usinguze mzigo ya mtu. Ukienda pale training wenye mnakuja Saudi, wacheni urafiki. Hizo maurafiki za training zinakuharibianga maisha, zinakutandika, zinakutandika, zinakutandikia hadi Saudi. Unajipata wamekutorokesha marafiki. Ukifika pale ije umake mistake wanakufukuza. So guys, tukue careful na tujipende, si ndio? Ya natuombea huyo msichana sana. Sasa watu hao wako na stress sana, sijui niseme aje, but tumwombee tu mahali yako, hata kama watamruhusu kushika simu apigie familia yake, itakuwa better, si ndio? Thank you so much for watching.